Msanii wa mziki wa Bongo Flava Juma Jux hapoi na haboi, sijui kama unanielewa. Yaani nikisema kwamba hapoi na haboi inamaanisha kwamba mshikaji bado ni wa moto kinoma, lakini pia hajafika level ya kuwaboa mashabiki zake kabisa. Namaanishaje nikisema hivyo? Juma bana amekuwepo Uingereza, amekuwa London, amekuwa pia Manchester pamoja na Diamond kwenye tour ambayo ilikuwa inafanyika pande hizo. Lakini baada ya kumaliza tour yake kule Manchester, Diamond Platnumz akakwea lake pipa na kwenda zake wapi, kipande cha Marekani ambapo yuko New York right now as we are talking. Lakini pia Jux akaamua kurudi Tanzania, na kurudi Tanzania sio kurudi Tanzania tu, amerudi Tanzania lakini akafunga safari ya moja kwa moja kuja hapa Nairobi. Sasa Juma Jux bana amefika Nairobi kwa kile ambacho hakijajulikana kabisa ni nini, lakini yeye amefika Nairobi pamoja na mkewe ambaye anajulikana kama Priscilla. Wameonekana hapa Nairobi baada ya harusi yao ya kifahari ya JP 2025. Kupitia bana ukurasa wa African Boy HQ waliandika JP in Nairobi, yani Juma na Priscilla in Nairobi, stay updated. Hii inaweza kuwa ni sehemu ya ziara ya kikazi kuendeleza kupromote labda EP yake ambayo inajulikana kama A Day to Remember au filamu ya Priscilla. Yani hao wote bana wapo kwenye industry ya burudani. Priscilla na filamu yake Uraiani, lakini pia Jux na mwenyewe si ana EP yake ambayo inajulikana kama A Day to Remember, EP ambayo imejaa mahaba ya kutosha humo ndani. Ni EP ambayo aliachia katikati wakati alikuwa hapo baada anaendelea na shughuli za mambo ya harusi na nini, na kuna ngoma nyingi sana ambazo alidedicate kwa ajili ya special day ya kwake, lakini kuna ngoma ambazo alikuwa amededicate kwenda kwa mke wake. Sasa ilikuwa ni basically vitu vya mapenzi, mahaba na vitu kama hivyo. Sasa Juma Jux bana ametua zake Nairobi na tayari nishaona kuna ratiba ambazo zinamuhusu kuhusiana na interviews ambazo anaweza kwenda kuzifanya. Hajajulikana, labda baadaye anaweza kapata muda akaongea na waandishi wa habari kueleza nini kikubwa ambacho kimemleta Nairobi, lakini pia nini ambacho mashabiki wa Nairobi wanafaa kutegemea. Unajua kila msanii anapoenda nchi ambayo sio ya kwake, nchi jirani, mara nyingi utategemea vitu vingi sana. Kuna mambo ya music tour bana, kuna mambo ya makolabo, kuna mambo ya promotion tu na biashara na vitu kama hivyo hapo. Lakini kama ni shabiki wa Juma Jux bana, jua kabisa kwamba yuko zake Nairobi baada ya kuondoka Marekani, lakini amemwacha Diamond Marekani bwana. Diamond mwenyewe pia anaendeleza unyama wake anga hizo. Haya jamani, washikaji wa karibu sana na wametokea kuwa na chemistry nzuri sana siku za hivi karibuni.